Kama ambavyo ilivyo ada kwa mashine ya kuongea ya klabu ya Simba, si mwingine huyo ni Ahmed Ally akitanabaisha na kutoa vitisho kwelikweli, kwa vitisho vingi kwa wapinzani wao Young Africans ambao wanaendelea kusajili wachezaji wazee ndani ya kikosi hicho, lakini pia anaeleza ukweli na uwazi wa kwamba Simba hii ya msimu ujao sio Simba ile ya misimu mitatu iliyopita nyuma. Ni Simba ambayo imejikita katika kufanya maboresho makubwa, ni Simba ambayo imejikita katika kufanya makubwa mengi ndani ya kikosi hicho kuhakikisha wanarudisha furaha na imani za mashabiki wengi na of course wanachama na wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, lakini pia kurudisha ufalme wao katika soka la Afrika. Tunajua pia Simba Sports Club imeporomoka huku, si kushuka huko, ni kuporomoka kwa kiwango, kuporomoka kwa kiwango kutoka nafasi ya kwanza kwenda nafasi ya pili, hivi sasa kwenda nafasi ya tatu, kutoka katika Champions League kwenda katika kombe la shirikisho, huko ni kuporomoka kwa kiwango cha hali ya juu kweli kweli, lakini hapana shaka ni mchezo wa mpira wa miguu, ni ndivyo ambavyo ilivyo duniani kote. Kuna wakati unakuwa ni mzuri na kuna wakati unakuwa ni sio mzuri, kwa maana ni wakati mbaya, lakini yote kwa yote tunazungumzia juu ya namna ambavyo klabu inatakiwa iangalie ipungukiwa wapi na inatakiwa iongeze wapi, ipunguze wapi na inatakiwa iboreshe wapi, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa katika mchezo wa mpira. Huwezi kujifunza kama haujakosea, ndio principle ambayo wanaenda nayo Simba Sports Club. Kujifunza kokote kunatokana na kukosea. Hicho ndicho ambacho kipo katika principle ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia kina apply katika maisha ya kawaida. Ndicho ambacho anakifanya Simba Sports Club. Walijua ni wapi ambapo waliteleza na this time around wanaangalia wapi ambapo pengine pia watafanya vizuri. Speaking about Young Africans this time around, we are speaking about the best club ever in the history of East Africa and their performance is incredible, fantastic, and so far so good. We are speaking about a very attractive club, very attractive football club, comparing to other football clubs in East Africa and